Suala hili la CBC watu wengi walikuwa wanaona ni kama Magoha ndio alikuja akalileta, akasema kwamba haya, Kenya kuanzia leo tumebadilisha mfumo, mambo ni haya. Pengine utueleze.
Kabla Mwanahamisi, kabla ya Profesa Magoha kuchukua hatamu, CBC ilikuwa ni mtaala ambao tayari ulikuwa unatekelezwa, lakini ulikuwa hujafikia viwango hivyo vya juu, na kulikuwa na ati-ati kuhusiana na iwapo mfumo huu utatekelezwa na iwapo utakuwa kwa urahisi au utekelezaji wake utawezekana. Na utekelezaji wa vitu vingi kama ilivyo inategemea uongozi. Yule ambaye yuko katika hatamu ili kuweza kuwahusisha wadau wote na kuhamasisha na kusukuma. Sasa Profesa Magoha alichofanya ni kwamba alipoingia kama dereva wa sekta ya elimu, alitumia ule mshawasha na bidii yake na kulenga katika kusukuma hii CBC. Kwa hakika kuna baadhi ya wadau ambao wamesema kwamba ikiwa hii CBC itatekelezwa vizuri na itafaulu, kwa sababu bado tuko katika hatua mbalimbali, ikiwa itafaulu basi itafaulu kwa sababu ya msukumo wa Profesa George Magoha. Kwa sababu alipoingia aliipa msukumo, na wale ambao baadhi ya watu kama hawa ambao umewataja walianza kuona makali na uzito wa mtaala huu kutokana na matamshi na msukumo wa mwenda zake Profesa George Omore Magoha. Kwa hiyo alipoingia ndio watu walianza kutambua. Walianza kutambua kwa sababu gani? Kwa sababu alikuwa na matamshi mazito. Nakumbuka hata akisema kuhusiana na mitihani, na mitihani ni swala lingine, kwamba kuna wale ambao walikuwa wakisema kwamba ikiwa shule fulani haijafanya vizuri, alama zake ni za chini katika shule fulani, ingefaa wahamishwe walimu hao kwenda shule nyingine ili waletwe wengine. Na nakumbuka vizuri kauli yake akisema kwamba yeye hawezi kuwahamisha walimu na hawezi kubali walimu kuhamishwa kutoka shule moja hadi nyingine kwa sababu mbili. Kwa sababu huo uzembe utahamishwa kwenda shule nyingine, kwa hiyo ataathiri wale wanafunzi wa shule ya pili. Lakini akasema kwamba pia anaweza kuwalaumu baadhi ya wazazi kwa sababu wamezembea katika kuwakuza na kuwalea wanafunzi au watoto wao, hivi kwamba huwezi kusema kwamba ni mwalimu peke yake ambaye huchangia katika matokeo ya mtihani, lakini wazazi pia wanaweza kulaumiwa. Kwa hiyo tusiwalaumu walimu peke yake, lakini pia walimu wanaweza kuwa na uzembe wao ambao utashughulikiwa katika shule ile ile bila kuhamisha tatizo hilo. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa na msimamo na ambaye alikuwa akitaka kila wakati kuona kwamba sekta ya elimu imeinuka, wanafunzi wanafanya vizuri na hawafanyi vizuri kwa njia za udanganyifu. Na ndio sababu nakumbuka vizuri hata akizungumzia matokeo ya mtihani, alizungumzia na kusema kwamba kwa mfano sio lazima kila mwanafunzi apate alama ya A, jambo ambalo wazazi wote wanataka, lakini ni yale mafunzo ambayo wanapata na ulezi katika shule, na akipata haki yake, iwe ni cha, iwe ni da, iwe ni ba ama a, itakuwa ndio haki yake. Lakini hii hali ya kila mtu kutaka kupata A kwa njia ambazo ni za kiudanganyifu na njia ambazo hazifai, hakutaka. Na ndio sababu wakati wake uliona kwamba viwango vile vya juu hasa A vilidhibitiwa kwa kiwango fulani vikashuka, au wale ambao walipata alama zile za juu A hasa idadi yake ilishuka wakati huo, na akasema kwamba alitaka kuhakikisha kwamba sio kwamba ni gredi za juu tu, lakini viwango vya elimu pia viweze kupanda kikweli.